Mwanadada wa kuitwa Zuchu ametangaza kutoa albamu yake mpya ambayo itatoka tarehe 20 mwaka wa 2024. Albamu inakwenda kwa jina la Peace and Money, moja katika albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Ni albamu ambayo ilitakiwa kutoka kipindi cha nyuma, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yalisababisha kuvutwa mbele. Nakumbuka kipindi ambacho wakati Anjella anapewa zawadi ya gari, ilikuwa album itoke kabla ya kupewa zawadi, yaani Zuchu alisogeza ratiba ya kutoa albamu yake kwa ajili ya kutoa korabo na mwanadada Anjella. So hii ni moja katika albamu ambazo zimechukua attention ya watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakisubiria albamu ya Zuchu ambayo kuna kipindi aliweka story katika upande wake wa Instagram akionyesha ya kwamba mwanadada Yemi Alade kutoka nchini Nigeria atahusika kwenye ngoma hiyo, atahusika kwenye moja katika track ambazo zipo ndani ya album ya The Peace and Money. Lakini pia ukichunguza bahari ya Bongo Flava kwa sasa, yani ngoma ambazo zinafanya poa sana kwenye anga kwa muda huu ni ngoma nyingi sana. Moja katika wasanii ambao wametoa album akiwepo Marioo ambao ameachia album juzi tu, lakini mawimbi yamekuwa makubwa kiasi cha kwamba concentration inakuwa ndogo sana kwenye kuconcentrate katika ngoma ambazo baadhi ya wasanii wanaziachia. Lakini pia Rayvanny ni moja katika wasanii ambao wameachia album juzi ikiwa na jumla ya ngoma 18. Baadhi ya ngoma hizo zimeshasikilizwa, lakini pia kuna baadhi ya ngoma ambazo ndo zinasikilizwa na ni ngoma ambazo zinachukua attention ya watu wengi sana kutokana na collaboration ambazo amezifanya Rayvanny katika albamu ile, akiwepo Mwamposa, Alikiba, Diamond Platnumz na wasanii wengine kibao. So kwenye nafasi ya attention kwa sasa, watu wengi wana concentrate kwenye ngoma nyingi sana ambazo zimeachiwa na wasanii mbalimbali kipindi hiki cha katikati. Ukitazama wasanii wa WCB ni wasanii ambao wamechukua attention kubwa sana kwenye anga ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia tumemwona Harmonize na Konde Gang yote kwa ujumla ikiwa anadondosha mawe mazito kabisa. Tumemwona Harmonize akiwa anadondosha ngoma ambazo zimechukua attention kubwa sana kwenye industry, lakini pia katika upande wa Ibraah tumemwona collaboration zake akiwa ana vibe na baadhi ya wasanii wa Singeli na vitu zingine kama zile pale, moja katika vitu ambavyo vinachukua attention ya watu wengi sana kwa sasa. Moja katika ngoma ambazo zinasumbua sana ni ngoma ya Holiday, ngoma ya Nesa Nesa, na imeonekana mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anaandaa project na mwanamuziki kutoka nchini Kongo ambaye anajulikana kama Fally Ipupa, moja katika ngoma ambazo zinasubiriwa kwa hamu pia, lakini haijulikani ni ngoma ambayo itatoka kipindi gani. So bado attention ni kubwa sana, lakini mwanadada Zuchu anakuja na album tarehe 20, albamu ambayo bado hajafunguka listi au ngoma ambazo zitahusika kwenye albamu yake, lakini ni kipindi ambacho tunasubiria atasema nini kuambatana na albamu hii. Moja katika ngoma ambazo zitahusika kwenye albamu ya Zuchu ambayo inajulikana kama Peace and Money ni Nimechoka, ngoma ambayo ameitoa juzi baada ya kuvumisha ya kwamba amegombana na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilivuta attention kubwa sana, watu wengi kuwa na attention katika ngoma ya Nimechoka. By the way, ni moja katika ngoma ambazo zimefanya poa sana na ni ngoma ambazo zimekaa kama acoustics, ngoma ambazo zimetulia, ngoma ambayo ni ya kuhuzunika, ili wale watu ambao wameachwa katika kipindi hiki cha karibuni baada ya kukosa ngoma nyingi za kuwaliwaza basi watakuwa wanaishi nayo. Lakini pia Antena itahusika katika albamu ya Zuchu ya Peace and Money, moja katika ngoma ambazo zimesumbua sana hapa kati. Challenge zake zilikuwa zinasumbua pale TikTok, kila sehemu ukiingia katika mitandao ya kijamii unakutana na challenge zake. Moja katika ngoma ambayo ilichukua attention ya watu wengi sana. By the way, tunamjua Zuchu katika ngoma zake ni mmoja katika watu ambao wana concentration kubwa sana, ni mmoja katika watu ambao wanavunja kweli kweli katika ngoma zake. Amefanya project nyingi sana na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Rayvanny, na ni ngoma ambazo zilikuwa zinaondoka na zinapenya na zinafanya poa zaidi kwenye industry ya Bongo Flava. So unafikiri ni kitu gani ambacho kinakuja pale kwenye album ya Zuchu ambayo anakwenda kuiachia tarehe 20 ndani ya 2024? Wewe nipange hapo kwenye uwanja wa comment na niambie ni kitu gani ambacho hakiwezi kukosa kwenye album ya Zuchu. By the way, mimi naitwa G21TZ.